Naam, karibu tena kwa Afrika Mashariki. Morocco ni mojawapo ya mataifa machache ulimwenguni ambayo yangali yanaongozwa na mfalme. Morocco imekataa katakata kuendana na usasa wa kidemokrasia unaopigiwa debe na Marekani na Uingereza. Licha ya hiyo, baadhi ya sekta za Morocco zimekuwa ajabu, hasa sekta ya uundaji wa magari, ambapo Morocco ni mojawapo ya mataifa barani Afrika ambayo yanaweza jivunia kwa kuwa na sekta bora zaidi. Agnes Penda anasimulia kwenye makala maalum Maisha Afrika.
Imedhihirika kuwa biashara ya kuuza magari nchini Morocco inaendelea kunawiri kila siku, kiasi cha kuchukua nafasi ambayo awali ilishikiliwa na kilimo na utoaji madini ya phosphate. Kampuni kubwa za magari kama Renault na Peugeot zikiwa zimewekeza pakubwa nchini humo. Kufikia sasa kampuni ya Renault ina viwanda viwili katika nchi hiyo inayoongozwa na mfalme. Kiwanda kilichoko mjini Tangier ndicho kikubwa zaidi cha magari kaskazini mwa bara Afrika. Ni kiwanda kinachotengeneza magari ya kuuzwa katika mataifa mengine. Kiwanda cha Casablanca kinatumika katika kuunganisha vipuri. Shughuli hii nchini Morocco imenawiri zaidi baada ya Peugeot kujenga kiwanda kingine. Kiwanda hicho kitaanza kufanya kazi mwaka 2019. Ni wiki jana tu ambapo Renault na kampuni za kuunda vipuri vya magari walisaini mkataba wa kuwekeza dola bilioni 1 ili kujenga kiwanda cha jumla.
Il faut savoir que le secteur automobile,
Tunajua kuwa biashara ya magari sasa inasafirisha magari ya thamani ya diramu bilioni 50 kila mwaka, hii ikiwa zaidi ya sekta zote nchini Morocco kwa takriban miaka 3. Hii imebuni nafasi mpya za ajira nchini Morocco.
nous allons arriver avec ce projet-là et pour les prochaines années.
Mkataba huo utawezesha Renault kununua vipuri kutoka kwa kampuni za Morocco kupitia ushirikiano huo. Mpango huo ukitazamiwa kuleta faida kubwa.
Ce que je tiens à souligner, c'est vraiment le dynamisme que l'on trouve au Maroc et franchement le degré de qualité et le degré de confiance et de travail réciproque que nous avons.
Naamini kuwa mkataba tuliosaini utaendelea kuleta sifa nzuri kwa kampuni ya Renault nchini Morocco.
Mohamed Cherki, ambaye ni mchanganuzi wa kiuchumi nchini humo, anafafanua kwa nini Morocco ina uwezo wa kuwavutia wawekezaji zaidi katika sekta hii ya magari.
الاقتصاد المغربي في مجال
Katika sekta hii Morocco inafaidi zaidi ya soko kuwa inapakana na bara Ulaya. Pia ina bandari kubwa zaidi kusini mwa bahari ya Mediterranean. Morocco ina ujuzi wa miaka mingi uundaji magari, sheria thabiti kando na mikataba ya uhuru wa biashara baina ya Kenya, Muungano wa Ulaya, Marekani na mataifa mengine ya Kiarabu.
هو الإعلان أكادير العربية.
Japo uchumi wa Morocco haujafikia kiwango kinachostahili, huku utendakazi ukiwa wa viwango vya chini kuliko mataifa ya bara Ulaya, ipo mbele ikilinganishwa na mataifa mengine ya bara Afrika. Kinyume na ilivyo katika mataifa mengine, Morocco imejitahidi katika kuhakikisha kuwa uwekezaji wa kigeni unastawi wakati huu ambapo uchumi wa mataifa mengi umeathirika. Agnes Penda, Afrika Mashariki, KTN News.
Ni Agnes Penda hapo akisimulia kwenye makala maalum Maisha Afrika. Michezoni, bara Afrika limeandaa dimba la soka ya wanawake, ambapo timu ya Kenya ya wanawake wa soka Harambee Starlets imefuzu kushiriki kwenye dimba hilo.
Wetu wanaandikisha historia kwa kufuzu kwa mara ya kwanza kuelekea katika mechi za Afrika.
Nilifeel vizuri vile niliingia na nika change game Cause ni dream ya every player ukiingia kwa field at least usaidie team kuqualify ama kuwin.
Nimefurahi sana juu hatujaibishwa na Harambee Stars. At least leo wametuchangamsha, tunaenda home kaa tumefurahi.
Kwa taarifa hiyo ya michezo tunatamatisha Afrika Mashariki Jumapili hii ya Aprili 17. Waweza kuwasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook Afrika Mashariki. Anwani yetu ya Twitter ni @amashariki. Na sasa tunawapisha wana KTN leo kwa taarifa ya habari za siku kutoka meza hii ya Afrika Mashariki. Hadi Jumapili ijayo, mimi ni Wellington Nyongesa. Alamsiki.